Ebana, ni time nyingine na kusanua na mastori kibao. Inabidi uishi bana na madini yaliyo chini ya mgodi au vipi? Lakini ili uweze kufanikisha inabidi usubscribe Kiswahili TV. Ebana, uko na mimi Deko B, nishawapigia wana simu nikawaambia ebana, inabidi msogee Kiswahili TV. Ebana, huko kuna madini kibao, inabidi muishi nao au vipi bana? Ebana, unaambiwa miaka kadhaa iliyopita Mbosso aliwafanya Watanzania wakastaajabu, kwa sababu kwa desturi za Kitanzania basi au kwa maisha ya Kiafrika hiyo inakuwa sio poa. Basi unaambiwa Mbosso msanii kutoka katika lebo ya WCB, lakini hapo mwanzo alianza safari yake ya mziki akiwa na Yamoto Bendi, lakini Mbosso unaambiwa ni hitmaker wa nyimbo mbalimbali kama Hodari, Mtaalam, Baikoko pamoja na nyimbo zingine nyingi. Basi unaambiwa msanii maarufu sana wa Bollywood, mfalme wa India, tunamwongelea Shah Rukh Khan, alishawahi kusema kuwa msanii ambaye anamkubali zaidi ni Mbosso, ambaye pia anafanya miondoko fulani ya nyimbo fulani ambazo zina sound kama nyimbo za Kihindi. Basi unaambiwa Mbosso baada ya kupata ile taarifa aliwafanya Watanzania wakashika mdomo. Ni pale tu Mbosso aliposema kuwa iwapo ingekuwa mwanamke angemzalia Shah Rukh Khan watoto wa kutosha. Inabidi ucheke au vipi? Hayo ndo alikuwa madini chini ya mgodi. Ulikuwa na mimi Deko B. Ebana, see you next time. Nitakusogezea nini? Ni time yako ya kusubscribe ili next time uishi na madini yaliyo chini ya mgodi.